Now, still in politics, the Pamoja African Alliance Party, which is associated with Governor Amason Kingi, is gaining popularity following the officials' effort to strengthen their base in the coast region. Already, the party has recently received many candidates seeking to vie for different positions, ranging from MCA, parliamentary woman representatives, senatorial and governor aspirants as well.
Iko tayari kupaa na wewe ili kutimiza ile ndoto ya wale waanzilishi wa taifa letu tukufu la Kenya. Ombi letu, gavana, ni kuwa utuangalie maslahi yetu, na sisi tutaungana na wewe. Hawa vijana wako tayari kushikilia chama mpaka mwisho. Kweli ama si kweli? Mheshimiwa Gavana, kuna tetesi ya kwamba huu mchujo kuna mambo fulani fulani, na sisi tunakuomba kuwa mchujo huu uwe wa huru na haki. Mchujo huu uwe wa huru na nini? Na haki.
PAA, hiki chama kina manufaa na kitakuwa na manufaa mengi zaidi mbeleni. Ninachowasihi ni kwamba tushirikiane, wale viongozi wote ambao tunagombea na chama cha PAA, mtushike mkono, mtupitishe mchujo, mtembee na sisi, tupite kwenye debe, kuanzia gavana mpaka MCA, wote wawe ni wa chama chetu cha PAA, ndio tuweze kuwa na nguvu katika meza ya kitaifa, sisi kama wapwani kuweza kupigania haki zetu. Kumezungumziwa kuhusu swala la ardhi, kumezungumziwa kuhusu swala la maendeleo. Hayo yote tutayafikia kitaifa ikiwa tutakuwa tumepitisha viongozi kwa chama cha PAA.
Tunajua tulikuwa na vyama vya zamani vya kisiasa vilikuja hapa vikatuhadaa, tukawa wafuasi. Tulipofika kule bunge mambo yaliharibika. Viongozi wetu hawakuwa na semi katika nyumba ya kitaifa ile, ndio maana maendeleo huku kwetu hayakuendelezwa ya kutosha na vingine tukapokonywa. Mna habari kwamba siku hizi bandari operation zake ziko Nairobi.
Now,